Katika nyumba za Mwenyezi Mungu, nao ni masajid au ni misikiti, wakati wote tia nia hapo, umeketi utie nia kwa mimi natia nia ya itikafu, basi wana thawabu namna tatu. Sasa hii wewe uliobakia uliokupakaa una thawabu sampuli tatu. Ya kwanza umetia nia kwa wewe uko katika itikafu. Ya pili ya kwa wewe wangojea swala au umemaliza swala wasoma dua. Ya tatu ni kuwa wasikiliza maneno katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa wewe wapata thawabu namna tatu. Sisi ni ndugu zenu na wingi nyinyi ni wazee wetu, ni watoto wenu. Nia yetu ni kuja kutembeleana na kujuliana hali na kusalimiana na kudumisha undugu baina yetu sisi na nyinyi, kwa sababu siku zote sisi ambao kwamba wazungu wale wamependelea kutuita kwa sisi ni Wakenya, na nyinyi ambao kwamba hao wamependelea kuwaita ni Watanzania, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania. Kwa Mwenyezi Mungu kwambia kusiru fil ardhi fadhuru, nendeni katika ardhi. Waswahili wanakuambia ardhi ya Mwenyezi Mungu iko pana mawandamare, yaani ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, popote unapopata maisha hii maisha uishi. Sasa sisi sote ni ndugu, sote kamba yetu ni moja, sote tunashikamana kwa upande mmoja, sote tunafuata katika hii aya, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Sisi hapa tumekuwa ni ndugu. Uliotufanya kuwa ni ndugu ni nini? Si pesa, si rangi, si nguvu, si miaka, wala si ukabila. Sisi uliotufanya kuwa ni ndugu ni hablullahi, ni kamba ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumeshikana, tumekuwa ndugu. Hapa huwezi kubagua, huwezi kuchagua, huwezi kumtoa mtu kasema huyu ni kabila fulani amekuja kwenye msikiti wa barabara ya 13, lakini utasema mimi ni Muislamu nimeingia katika barabara, msikiti wa barabara 13, sio? Na umekuja katika msikiti huu. Uliotufanya kwa hili nini? Ni wa'tasimu bihablillahi jamia, sote tumeshikamana, sote imekuwa hakuna ubaguzi, na ndio Uislamu. Uislamu unaposhikamana nao hakuna kitu chochote cha shida kitakachokupata isipokuwa sisi wenyewe tujilete kwenye shida. Ule mmoja aliulizwa katika mafilosofi wakubwa, wakasema Waislamu siku gani watafaulu? Yaani tutashinda lini Waislamu? Akasema siku itakayokuwa swala ya alfajiri yetu ni kama swala ya Idi yetu, siku hiyo tutashinda. Au swala ya alfajiri yetu ni kama swala ya Juma yetu, siku hiyo ndio tutashinda. Je, siku hiyo iko? Iko. Tutake. Ukitaka utaweza, lakini sasa kila mtu kama anavyotueleza Imamu Rahil al-Ustadh Said Muhammad Sheikh Said asema kujibiwa kuko, lakini ni wewe kutaka. Stesheni ziko, lakini TV yako inavuta stesheni, unapata channel. Hata hizi simu, kila mtu ana simu yake. Kuna simu za China zenye corona, kuna simu za Japani zenye maradhi gani, kuna simu. Sasa simu yako ni simu ya wapi? Ikiwa simu yako ni original, Basi utapata network zote. Ikiwa simu yako ni yale mabanda yale makebe yale, network nusu utaipata, nusu utaipoteza. Ikiwa wewe umeshikamana na Mwenyezi Mungu haki ya kushikamana, basi utampata Mwenyezi Mungu. Na simu yako ni moyo wako, moyo wako uelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Ukiuelekeza kwa Mwenyezi Mungu utapata network zisizopatikana, wewe utazipata, hata kama hazijaumbwa hizo laini, hata kampuni kama hazijatengenezwa, wewe utafanya nini? Utazipata. Kuna msemo unaambiwa inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mwenyezi Mungu ana watu katika dunia wakitaka Mwenyezi Mungu anawapatia. Kuna mtu aweza kuja akasema, bwana, mimi nataka mvua inyeshe hapa Tanga, na Mwenyezi Mungu ataijalia mvua inyeshe. Ikiwa kwenye hasadi kunao na kwenye mema pia ya nao. Sisi mijini yetu kule pani kwetu kule kuna watu walikuwa na hasad. Mtu aweza kuangalia nazi juu ya mnazi akasema ile nazi ile naipenda mzuri sana, ile nazi ikaanguka. Kusema tu ile nazi naipenda, na ile nazi ikafanya nini? Ikashuka. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivi hivi. Kuna mtu aweza kumwombea Mwenyezi Mungu, mimi nataka jambo fulani, na Mwenyezi Mungu akampa. Sisi Waislamu tunaweza kutaka mambo kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akatupa, lakini je, laini zetu zinao vocha? Je, wewe katika simu yako huna vocha, hukuweka airtime, kisha washika simu apiga 07 kisha atakuzungumza na mtu, kweli utampata mtoto? Lakini weka vocha kabla hujampigia utampata. Ile ukiwaza tu kwa mimi nataka kumpigia fulani, utafanya nini? Utampata, lakini umeweka vocha. Sasa simu yako haina vocha, moyo wako ukuelekeza kwa Mwenyezi Mungu, kisha wamuomba Mwenyezi Mungu, kweli Mwenyezi Mungu atatujibisha? Ndio Mwenyezi Mungu hutuletea kila balaa, Mwenyezi Mungu hutuletea kila maradhi, Mwenyezi Mungu hutuletea kila shida, Mwenyezi Mungu hutuletea kila fitna. Imetoka wakati wa nyuma hapo tumepata mavirus yasiosemeka. Kuna mavirus ya enzi. Enzi yatokana wapi? Kwani wakati wa maswahaba ilikuwa hakuna enzi? Watu walikuwa hawazini, huzini, lakini walikuwa na heshima pia. Sasa mtu utampata huzini mbele ya babake, mbele ya mamake. Mtu ataingia na mwanamke nyumbani kwake, amwambie baba na mama, amwambie huyu ni husband wangu, yani ni rafiki yangu, huyu ndio nilomtegua katika kumuoa. Utamuoa lini? Baada ya miaka 10. Na mama naye na baba anafanya nini? Anakubali. Mzee wetu Alimamu Rahi, tumechukua hikma nyingi kwake, alikuwa akituambia katika nyumba kuna serikali tatu. Katika ndani ya nyumba iko serikali tatu. Fikiri watu wa Tanga Kiswahili kimoja na kwetu Mombasa na Malindi. Nyumba zetu kuna serikali tatu ndani ya nyumba yako. Kuna waziri mkuu na kunao rais na kuna raia mtiifu. Ndani ya nyumba kuna serikali tatu, kuna waziri mkubwa na kuna rais ambao tunamuita president ya, na tunao raia mtiifu. Haya, waziri mkuu nani? Waziri mkuu ni mama, ni mke. Na rais nani? Rais ni mtoto. Raia mtiifu nani? Ni sisi mababa. Naam, sasa hivi ameniuliza ni nini? Mtoto atatoka usiku mzima amekwenda katika mambo yake, rais huyo ametoka usiku mzima amekwenda kwenye vituko vyake, akija atagonga mlango, baba na mama amefanya nini? Amelala. Rais wagonga, baba, mama, fungua. Mama amelala, atamwambia baba, nenda kufungulie mtoto wako huyo. Na wewe baba, kuwa ni raia mtiifu, unainuka na vikoi vyako hakumshiki ndio, na kweli Rais yuaja huku, waziri mkuu amefanya nini? Amekutuma, katoa amri pale, akasema wewe hebu inuka akamfungulie mtoto huyo, na wewe baba na mijidevu yako na jitu zima lako na ushike mazitambi tena viboi havikushiki, pengine waenda zinakuanguka chini, kwenda kumfungulia nani? Hebu kataa umfungulie uone. Na akasirikaye ndio hoyo hoyo. Sheikh Robi alikuwa akitwambia akasirikaye ndio hoyo hoyo. Hebu wewe kataa raia mtiifu kwenda kumfungulia. Sasa ulimwengu umeharibika, imekuwa nyumba imetawaliwa, nyumba imeharibika. Mtoto ataangalia masinema, aangalie mavipindi, aangalie mambo machafu machafu, na wewe baba umeketi uangalia na yeye mtoto. Ni uharibifu ulioingia. Ndio tumeletewa maradhi sasa yasokuwa na mpango mpaka mwisho. Sasa tumeletewa maradhi yaliyoingia juzi yanayoitwa korona. Kuna korona, kuna chochote, ni maradhi yamepangwa, yataletwa umalize wanadamu, na mwisho yataletwa tumalize sisi wa Afrika. Sasa tunaambiwa mwisho watu wasikutane misikitini, mpaka umra hakujajaliwa kutokea nyumba ya Kaaba watu kukatazwa kwenda umra. Sasa watu wakitokewa na shida waende wapi? Sisi hapa Waislamu tukitokewa na shida twaenda wapi? Twaja msikitini, sio? Waislamu msikiti wetu mkubwa ni upi? Al-Masjidul Haram. Ikiwa shida zetu hatuwezi kwenda kushtaki katika Masjidul Haram, tutaenda kushtaki wapi kwa Mwenyezi Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea kibati sisi, inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu ashatutega sisi au wanadamu ni wajeuri, hata niwaletee virus tu inayoitwa corona. Maradhi madogo tu haya, kuna maradhi makubwa zaidi kushinda corona yako makubwa. Hakuna maradhi makubwa kama AIDS, hakuna maradhi makubwa kama malaria. Malaria kijidude tu, kijimbu tu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mbu tu, mbu huyo mmoja kijimbu ambao kwamba kwako wewe mwanadamu kutoka mabilioni ya mambu, lakini kuna kampuni zimeundwa kazi yake kupigana na nani? Na malaria. Hakuna makampuni hayo Tanzania, ni kampuni mikubwa na mijigari inao madawa kupigana na nani? Na katika mbu wote waliokuwa nyumbani ni mbu wawili watatu ndio wenye malaria, wale wengine wote ni wapoteza time kupiga kelele kelele, lakini mbu wa malaria ni nani? Mmoja. Na wewe ujiwe maneti, mwanadamu mzima, jidude uliokuwa na nguvu, usiku mzima unainuka unapigana na makofi na nani? Ukiambiwa uinuke kwenda tahajjud utaki, lakini mbu unafanya nini? Unapigana. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi. Wallahi, Qur'ani leo kama tunataka kuitafsiri ina raha yake, ina utamu yake. Haya maradhi yote Mwenyezi Mungu ashatuletea haya, korona ashatwambia, kitaka tujikinge na korona tule vitu safi. Mwenyezi Mungu ameshatwambia, Mtume ashatwambia, alislamu nadhifu anadhafu fa innahu la yadkhulu jannata nadhifu, tuwe wasafi, osha mikono. Shaambiwa ukiswali wafanya nini? Sasa umekuwa ukiingia pahali tumewekewa vitu tuoshe mikono, tunapewa na sabuni ile. Uislamu ushatuambia kitambo, ukiingia msikitini mwanzo washafanya nini? Osha mkono, utawadhe, usukutue ile uchafu chafu wako wa virus zote zimwagi. Ndio ile ile tu corona. Uislamu ushajua miaka 1441 ushajua, ukiingia utaosha mwanzo katika kutawadha wafanya nini? Waosha mikono, wayatupa, kisha wafanya nini? Wasutua.
Zile virus wafanya nini? Kisha wapandisha maji wapi? Puani, wacha maji wapandisha puani, virus ndio zile waosha mikono ukiingia hospitali, kama iko kwenye Qur'an na hadithi, ukiingia hospitali waosha, wavaa zile nini. Qur'an ishakwambia tawadha, ingia msikitini, oshe, upatikane na maradhi. Lakini sasa maradhi yote tumeletewa sisi, na hususan Waislamu ndio tumeletewa maradhi. Hakuna mitaa iliyokuwa michafu kama mitaa wanaoishi Waislamu, hakuna. Sijui hapa Tanga, lakini kwetu mitaa ya Mombasa, ile mitaa wanaoishi Waislamu watupu ndio michafu. Kule Nairobi tuna mtaa huitwa Kibera, nao ni kabili vile, katika kabili mitaa kubwa, yaani ni uchafu mtupu, na ndio wanaoishi nani? Waislamu watupu. Lakini angalia mitaa wanaoishi wao wamejiwekea usafi, Karen, sijui wapi, Nyali, wanaishi kwenye mitaa vizuri. Sisi tumebwaga majengo Kingorani, pale pale pachafu pachafu. Inshallah virus tuweza kujikinga nao ikiwa sisi tutakuwa wasafi. Na usafi kwanza, usafi wa moyo ndio ukawa ni usafi wa mwili wako. Hapa sisi tumekuja na ndugu zetu wingi, takriban tumekuja karibu watu 21. Tuko na Ustadh Fadhil, tuko naye hapa, wote ni wanazuoni. Tuko na Dr. Mahmud, tuko na Hassan Makaa na Ustadh Ismaili na wanafunzi wetu.